Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameonyesha jeuri ya pesa na tunaona yeye mwenyewe wala sio maneno yangu, ameweza kuonyesha gari mpya ambayo anataka kuinunua au pengine kuimiliki. Kama unavyojua Harmonize ni moja ya wasanii wenye mafanikio makubwa sana katika muziki wa Bongo Flava na ni moja ya wasanii ambao wanaingiza kiasi kikubwa sana cha pesa, na hata bosi wake wa zamani, nazungumzia DiamondPlatnumz, alishawahi kukiri kwamba Harmonize ni moja ya wasanii ambao wanajivunia kwamba wanaingiza mkwanja mrefu sana, kwa maana ya kwamba katika lebo ile ya zamani ya Harmonize WCB walikuwa wanamkubali sana Harmonize, lakini pia alikuwa anaingizia faida kubwa sana. Sasa kilichotokea katika ukurasa wa Instagram, na ndio kitu ambacho kimenifanya niandae update hii, aliandika hivi kwamba kuna mtoto wa mtu anataka kuwa boss, na akaweka hii ni Land Rover Range Rover Velar P 380R Dynamic. Sasa hii ni gari ambayo ina gharama sana, au sio? Na kiufupi tu ni gari ambayo ni mpya, ni gari ambayo anaitaka kuinunua. Sasa kwa jinsi inavyoonekana hii ni gari ambayo inagharimu takribani nadhani ni milioni 150 za Kitanzania na kuendelea, kwa sababu tunaona katika hili gari tunaona ameonyesha kabisa kwamba ni kampuni gani, ni Auto Trader ambao ameweza kuwaweka pale, na akaandika kwamba pale chini akasema, "I can confirm to you that I am not rich at all. I know more trying my best to put some respect to woman that my heart directing me well for the boss lady," au sio? Akamtagi pale Roya's dad, "How long bro? First gift after first kiss tembo." Sasa anajaribu kuongea kwa lugha ya Kiingereza. Sasa anajaribu kuidadavua kwa Kiswahili, kuitranslate. Amesema kwamba anataka aiweke wazi kwa kwetu kwamba yeye sio tajiri. Yani maana yake ni kwamba yeye Harmonize sio tajiri, bali ni mtu tu wa kawaida, ni mtu tu wa kawaida, lakini pia anataka ajaribu kuheshimu wanawake au sio, na kuweza kuonyesha kabisa wa moyo wake ni kwa yule mwanamke anayempenda mpaka akaenda katika hii kampuni ya au sio, ya Vela, au sio, na akasema kwamba akamtagi huyu bosi wa hii kampuni ambayo wanahusika katika kuuza magari ya kifahari, na akaandika kwamba itachukua muda gani brother, manake inaonekana hii kampuni ina oda magari, lakini pia wanatoa, yani wanasafirisha magari kutoka nje ya nchi wanaleta Tanzania, kwa tafsiri nilivyoiona hapa, na akasema kwamba hii ni zawadi ya kwanza lakini pia baada ya busu la kwanza, au sio? Sasa kwa kitaalamu tu hapa tunaona kabisa kwamba Harmonize anatamani sana kuweza kuonyesha mahaba yake kwa mwanamke anayempenda, na pia anaonyesha ni jinsi gani ambavyo anamjali, au sio? Na pia akasema kwamba kuna mtoto wa mtu anataka kuwa bosi. Unajua tafsiri hapa ni kwamba kuna mwanamke, au sio, inabidi awe boss lady. Kama unavyoona kwa Zari, wanawake ambao wenye status kubwa ni wanawake ambao wanamiliki mipira mikali, au sio? Sasa yeye Harmonize anasema kwamba anasema kuna mtoto wa mtu, yani kuna mtoto mtoto sio kwamba ni mtoto mdogo, hapana, ni mtu mzima. Kwa hiyo yeye anataka ampe hiyo zawadi ya gari, na akaonyesha pale ni kitu gani ambacho anakitaka, akaonyesha kitu cha Land Rover Range Rover. Hii bwana ni ya mwaka 2018, au sio? Lakini pia tunaona imetumika tu katika yani katika matumizi hapa na pale, ni kilomita 680, ni sio kilomita nyingi, lakini ni used car ni used car, sio brand new, kwa sababu ukichukua brand new ndugu yangu, inaweza kugharimu pesa ndefu sana, au sio? Kwa sababu Kwa nchi za wenzetu hizi haya magari wamekuwa wakiyaendesha kwa muda mfupi, alafu then huwa wanayarudisha, wanayauza wakitaka kuongeza chuma kingine, au sio bwana? Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho Harmonize anataka aweze kukichukua. Lakini pia tunaona ana Phantoms, Range Rover, Land Rover Range Rover ambayo ni Phantom, ni kubwa tofauti na ile ambayo alimnunulia Kajala. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ni kijana ambaye anajituma na ni kijana ambaye ana ndoto ya kumiliki vitu vizuri. Lakini pia kwa yule mwanamke ambaye ameshika pengine mapigo ya moyo ya Harmonize, yani yule mwanamke ambaye Harmonize anampenda na anamkubali, kiufupi tu anaenjoy sana kwa sababu kwa mapenzi ambayo anaonyeshwa na Harmonize, mtu kupewa gari. Inasemekana kwamba hata lile gari ambalo na ile Range Kajala 2, Kajala 1, I hope amemwachia Kajala, yani ameshamwachia Kajala. Kwa hiyo kwa tafsiri fupi tu ni kwamba hii gari atampa mwanamke mwingine, au sio? Na anasema kwamba huyu mtoto anataka kuwa boss maybe. Inawezekana mengi yamezungumzwa, lakini wengi wamekuwa wakimnyoshia vidole Feza Kessy kwamba yawezekana akapewa gari au zawadi kubwa ambayo Harmonize amekuwa akizungumza. Kwa hiyo wewe kama shabiki, kwa unavyoona tambo za Harmonize, anasema kwamba yeye anataka kukuweka sawa, au si kwamba yeye sio tajiri, yeye ni mtu wa kawaida tu ambaye anajaribu kuwaheshimu wanawake. Yani ni kwamba anawaheshimu sana wanawake, na ndio maana anatoa zawadi nzuri, zawadi ambayo ni ya thamani kubwa sana kwa mtu ambaye anampenda. Kwa tafsiri fupi tu naweza kusema kwamba Harmonize kwa sasa hivi ameweza kupata mafanikio makubwa sana na mziki wake unamlipa. Kwa hiyo kufanya vitu kama hivi ni vitu vidogo sana kwake, kwa sababu anaweza kufanya kitu chochote ambacho anakitaka, au sio? Kwa sababu tunaona pale ana faru mbili, ana faru mweusi na faru mweupe. Hapa anazungumza na V8 mbili. V8 VX ni gari ambazo anazimiliki Harmonize, na ni moja ya magari ambayo yanagharimu pesa nyingi sana. Over, naweza kusema kwamba ni over 100K dollars, US dollars, yani ni kama dola 100,000, 100,000 US dollar. Yani ni katika kibongo bongo kikonveti dola 100,000 ni sasa na milioni 200. Sasa ni kama ana magari ambayo yana thamani kubwa sana. Mimi nisiwe na maneno mengi sana, dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha una subscribe.